Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubinya subscribe button hapo chini ya video yako. Dunia ina maajabu mengi sana, ina vitu vya ajabu vya kustaajabisha, lakini pia bado mambo ya kustaajabisha hayajaisha duniani. Kila leo kinaibuka kitu kipya. Je, ulishawahi kusikia neno Men in Black? Yaani kwa kifupi ni MIB, likiwa na maana ya kwamba wanaume waliovalia mavazi meusi. Kwa haraka haraka ukitafasiri kwa Kiingereza cha kawaida, yani mwanaume mweusi. Men in Black, hawa ni wanaume wenye kuvaa suti nyeusi ambao ni agenti wa serikali wanaofanya kazi ya kuzuia usambazwaji wa taarifa za siri zenye ushahidi kuhusiana na habari za ufoloji, undefined flying object, alien na viumbe vingine vya ajabu ambavyo vinatumiwa na serikali hizo. Na hii issue ya uwepo wa hawa Men in Black iligunduliwa miaka ya 1950 mpaka mwaka 1960. Men in Black hawa ni aliens wenyewe ambao wanajivesha katika muonekano wa kibinadamu ili kusudi wasionekane na binadamu katika muonekano wao asilia. Pia Men in Blacks muda mwingine wamekuwa wakitajwa kama watu wasiojulikana, yani unknown people, ambao wanafanya kazi katika shirika lisilojulikana. Na usichokijua, hawa Men in Blacks wana nguvu sana. Pia muonekano wao ni wa kutisha kwa sababu sio viumbe wa kawaida. Hawa wanafanya kazi pamoja na serikali ambazo zinashirikiana na alien katika kutimiza malengo yao. Hivyo hawa wanafanya kazi kuzuia ushahidi wowote unaohusu uwepo wa viumbe alien katika tukio fulani, na kama endapo mtu ukabahatika kushuhudia tukio fulani linalofanywa na aliens, na endapo ukataka kutoa siri hiyo, hawa Men in Black ama wanaume wanaovalia mavazi meusi wanakupa onyo usitoe, na endapo ukatoa siri basi utakufa. Mnamo mwaka 1947, Roald Dahl, huyu ndiyo mtu wa kwanza kugundua uwepo wa Men in Black. Alikuwa ni rubani wa Marekani na alikuwa akifanya kazi katika Maui Island, na ndipo aliposema aliona UFO 6 angani kisha zikapotea. Sasa alipokuja kulizungumza hadharani, anasema alitokewa na wanaume watatu waliokuwa na muonekano wa ajabu. Macho yao yalikuwa kama balbu nyeusi, sura iliyokomaa na ngozi ngumu, wakiwa wamevaa suti nyeusi, ambapo walimpa onyo asitoe ushahidi wowote kuhusu tukio hilo la alien. Lakini Roald Dahl hakuacha, ndipo alipotoa kitabu chake cha Mule Island ambacho kilikuwa kinahusu ushahidi wa uwepo wa alien, na pia aliongelea kuhusu uwepo wa watu ambao wanazuia ushahidi kuhusu uwepo wa alien ambao ni Men in Black. Na haikupita miaka mingi, hiyo story kuhusu uwepo wa Men in Black ilipo take over duniani, kwa maana ya kwamba ilipozagaa ama kusambaa dunia nzima, ndipo miaka michache baadaye Roald Dahl alipofariki. Inasemekana aliuliwa na hao Men in Black baada ya kutoa ushahidi. Hao ni viumbe hatari kweli kweli. Kila siku dunia inaendelea kuwa na maajabu yake, na ni viumbe ambao wanasadikika wapo mpaka hivi sasa, kama walivyo viumbe aliens. Ili kuweza kuaminisha dunia kuwa viumbe hao wapo, basi na Man in Black ni alien ambao wanafanana na Wanadamu wapo kwa ajili ya kupoteza ushahidi ya uwepo viumbe waitwao aliens ambao wanapatikana sayari nyingine huko. Na hii ni Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button ili kuweza kukuletea simulizi na makala nzuri ambazo zinapatikana duniani.